Ama kwa hakika sikio la kufa halisikii dawa, na vilevile asisikia la mkuu bwana huvunjika guu. Kauli hizi bwana walizisema wahenga huko nyuma, na sasa hivi bwana tunakwenda kuziishi katika mazingira ambayo sasa hivi Mohamed Hussein anayapitia hapo Yanga. Of course natambua bwana kwamba kwa Shabalala ni mchezaji ambaye alikuwa tegemezi kwa upande wa Simba na mchezaji ambaye alikuwa anaangaliwa ama anapendwa na mashabiki wa Simba kwa kila hali na mali, lakini bwana sifa zikizidi sana, mwisho wa siku mambo yanakwenda kombo, na hiko ndicho kilichotokea kwa Mohamed Hussein bwana Shabalala baada ya kulewa sifa na kuamua kuachana na Simba na kwenda Yanga. Lakini sasa hivi huko Yanga bwana amekalia kutikavu, kila kitu kwa upande wake kimekwenda kombo, tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa akifikiria ama alikuwa akiwaza. Na hii yote bwana ni kutokana tu na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea, gumzo ama maneno ambayo yanaongeleka kuhusiana yeye na klabu ya Yanga, kwa sababu inasemekana za chini chini kwamba kwa huyu amekwenda pale kama shushushu, lakini hizo taarifa sasa hivi sio official, ila kuna habari ambazo sasa hivi zinasambaa ama zinatembea huko mitandaoni kuhusiana na mkataba wa Yanga pamoja na Shabalala. Sasa niko hapa leo kukusanua ama kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea juu ya mkataba wa Mohamed Hussein dhidi ya Yanga. Lakini kabla sijakusanua ama sijakwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya mchezaji huyu na Yanga, basi kama haujajiunga na familia hii, jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunajua kwamba kwa Yanga mwana na Shabalala sasa hivi mwenendo wao sio mzuri, na hiko kitu kinathibitishwa tu ni baada ya Mohamed Hussein bwana kukosa nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza katika mechi 5 mfululizo, na ni kitu ambacho kiukweli sio cha kawaida ama kitu ambacho cha kufikirika sana, kwa sababu uwezo wa Shabalala unajulikana, na hapo mwanzo pia alikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kwa upande wake na kila kitu kinakwenda kombo, kwa sababu ana mechi karibia 5 ama 6 mfululizo Shabalala hajaanza katika kikosi cha kwanza, na mechi nyingine zaidi hakuonekana hata kucheza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sasa hivi yanaongeleka ama kuna vitu vingi sana sasa hivi vimekuwa vikitokea na sio vizuri kwa upande wake, na inasikitisha kuona mambo kama haya, kwa sababu yeye ni mchezaji na kitu kizuri kwa mchezaji ni kupata namba ama ni kucheza katika klabu, ndicho kitu ambacho kinamfanya mchezaji aweze kuendelea kuwa bora siku zote. Kwa hiyo yeye kwa upande wake akiwa hapati nafasi hizo, it means anaenda kupotea katika kiwango chake. So sasa hivi tunajua kwamba kwa Shabalala amejisajili mkataba wa mwaka mmoja akiwa na Yanga. Kwa hiyo mkataba wake unaisha baada ya msimu huu kutamatika. Lakini watu wengi walikuwa wanafikiria ama wanawaza huenda Shabalala akaongeza mkataba ama akaendelea kusalia Yanga, lakini sasa hivi taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na mchezaji huyu dhidi ya Yanga bwana, inasemekana mchezaji huyu bwana, hii ndio ikawa tamati yake ya mwisho, ama msimu huu ndio ukawa msimu wake wa kwanza na msimu wa mwisho kuitumikia Yanga. Kwa hiyo huenda tusimuone Shabalala msimu ujao na akamwagana na Yanga kabisa na asijulikane ni wapi atakapokwenda, japokuwa kuna taarifa sasa hivi zinasambaa ama zinasemekana kwamba kwa mchezaji huyu huenda akarudi tena Simba ama Simba bado anamuhitaji. Kwa hiyo hizi hazijawa official bado, lakini inasemekana ikawa hivyo, na ukimtazamo pia ukiangalia vizuri huenda kweli mchezaji huyu akarudi Simba, kwa sababu ndio klabu ambayo yeye ilimlea ama ilimbeba sana katika karia yake ya kimchezo, kwa sababu Simba amechezea kwa miaka mingi na kwa mafanikio makubwa sana mpaka amepata jina, mpaka kufikia hapa alipofikia alikuwa katika klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye kurudi Simba sio swala la ajabu sana, lakini je, mashabiki zake watampokeaje? Ama je, viongozi watakuwa tayari kumrejesha tena Simba? Hilo ndio swali ambalo sasa hivi kila mtu analifikiria, lakini kiukweli ni kitu ambacho kinashangaza ama kinahuzunisha, kwa sababu Shabalala bwana sio mchezaji wa kuungaunga, ni mchezaji mkubwa ambaye uwezo wake unajulikana, lakini kwa upande wa Yanga wamemuona kama takataka na hafai, wameamua kumtupa kwenye dustbin. Sasa hivi Shabalala anapitia magumu pale Yanga, na wakati ambao anaupitia sasa hivi ni wakati ambao hakuna mchezaji ambaye aliupitia. Lakini tukumbuke vile vile hata Jonas Mkude pia alivyoenda Yanga na yeye hakucheza kiukweli, alikuwa ni mchezaji wa benchi tu muda wote, na mpaka imefikia tamati sasa hivi hajulikani yuko wapi na kiwango chake kimepotea. So taarifa zipo kama hivyo sasa hivi, na niko hapa kusogezea kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ili uwe wa kwanza na uwe mwanafamilia wetu bwana kupata kile kinachoendelea kuhusiana na Shabalala, basi subscribe hapo, share, comment na like vile vile. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza na usipitwe na taarifa zetu kila pale ambapo tunapozitoa, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yako. See you till next time.